Wanaharakati kwa ushirikiano na baadhi ya wanawake katika kaunti ya West Pokot sasa wametoa makataa ya siku 7 kwa hatua kuchukuliwa kwa mshukiwa mmoja wa ubakaji wa wanafunzi wa kidato cha pili, la sivyo watavuruga shughuli hadi haki ipatikane. Mwanahabari wetu Cecilia Wakesho anaripoti kwamba kisa hicho kimechukua mkondo mpya baada ya mzaziwe mshukiwa kujitokeza na kukiri kwamba mwanawe amekuwa na tabia ama mwanawe ambaye anafanya kazi katika afisi za mwakilishi wa kike wa kaunti hiyo amekuwa na tabia ya kuvizia watoto.
Mzee pia naye. Ama tungine tumalizie.
Masomo ya mwanafunzi huyu wa kidato cha pili kwenye shule moja katika kaunti ya West Pokot yametatizika ghafla. Mwanamume mmoja anayedaiwa kumbaka amewakosesha usingizi wanaharakati na wanawake katika eneo hili wanaolalamikia kuchelewa kwa haki licha ya kwamba mshukiwa anafanya kazi katika afisi ya mwakilishi wa kike katika kaunti hii.
I talked to the counseling and guiding teacher and the principal. The principal said the girl confessed that it is not even the first time she has been defiled. The first time took place January this year. It is 4 times. And the girl claims there were 2 men in that office who are victims of this.
Nataka niulize women rep. Kuna wakati afande mlisikia kuna mwanamke alirepiwa hospitali. Mimi na women rep, simuliana hata kwa TV. Mimi na women rep akachukua hatua, tukafata mpaka watu ya Nairobi, maaskari ya Nairobi, sijui ni shahidi ama ni kina nani, walikuja mpaka wakafuatilia hiyo maneno. Kwa nini leo women rep hataki kuja, aje kuja na sisi hapa atuulize kama wamama?
Wanaharakati hao walioandamana mjini Makutano wakiafikia kwamba hii ndio mojawapo ya njia za kuweka bayana hamaki yao, huku akilaumu utepetevu kutoka viongozi kwenye mchakato mzima wa kukabiliana na visa vya ubakaji eneo hili.
Nataka kuambia Kenya mzima, ofisi ya women rep iko msituni msituni, you cannot even access the route. Haipatikani hata barabara ya kwenda kwa hiyo ofisi. Aya, this is the third rape case in that office ya huyu mheshimiwa Honorable Lilian Tomitom. Tunataka haki mama.
Hata kama maneno ni fununu, ni ukweli ama ni uongo, inafaa kuwa kwa mstari ya mbele kutuunga sisi kupiga hizi vita za ubakaji na pia ukeketaji. Pia ningeenda kuambia wale watu wako nje, kama kuna mtu anakuharass ati tunaitwa sexual favors, either unipee nikupe, tafadhali enda mbele uripoti hiyo kesi, sisi tuko hapa tunakusaidia. Ukibakiwa usijaribu kuosha nguo, enda ufanye kitu inaitwa DNA, kimbia hospitali na piga ripoti kwenye polisi.
Kinaya ni kwamba mzazi wa mshukiwa mkuu wa tukio hilo amejitokeza kusisitiza kwamba mwanaye amekuwa na desturi ya kuvizia wasichana wa shule.
Sasa hii ni receipt ya bond na nimemaliza hii kesi tarehe 26. Hii maneno hii kijana kusikia anafanya maneno kweli nafanya sababu nimejua yeye ukweli nafanya kazi yake ni hiyo. Kwa tangu utoto yake mpaka leo hii. Maana hata siku moja aliambia mimi niko na nguvu ya kutosha, niko na women rep na Chepchepkai. Hakuna kuweza mimi. Sasa ndio hii maneno yake nje yake ni hii. Mitoto yangu kweli na siwezi kupicha nguvu dambi. Hapana nataka dambi kukuja kwangu.
Kamanda mkuu wa polisi aliyepokea malalamishi ya wanaharakati hao amewataka wakazi hao kuwa na subra hadi uchunguzi utakapokamilika.
Sheria inafuata mkondo yake. Mnajua haki ya any accused person. Ishikwa polisi immediately anatosha kupelekwa kotini, na hatutaki tunapeleka kotini, koti inauliza muko na ushahidi gani? So tafadhali tuvumiliane, lakini hiyo ni kitu we are investigating and I think tuko na OCPD hapa.
Cecilia Wakesho, KTN News.